Anasema tutafute amani na kila mtu. Pasipo huo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Anasema pasipo huyo utakatifu hakuna mwenye atamuona Mungu. Na ndio maana magharibi ya leo, mama, jiazari utafute amani na watu yote. Hata kama tunaomba, hata kama tunaenda kwa makanisa, tunahangaika bure tusipokuwa bien na kila mtu. Unacheka na kila mtu, kila mtu unahakikisha kila mtu wa mfamilia yako, unahakikisha marafiki yako wote, unahakikisha wenye mnaombaka nabo wote, unahakikisha kila mwenye iko karibu yako muko naye amani. Ile itakusaidia kukufungulia mbingu, ile itakusaidia kwa maana anasema pasipo huyo utakatifu, manake pasipo utakatifu hakuna mwenye atamuona Mungu. Na ndio maana Bwana anatuambia tujitakase, tujitakase watoto ya Mungu. Amen, amen, watoto ya Mungu. Nawaza leo sitakawia. Nilikuwa na maono, nilikuwa nataka nionyeshe watoto ya Mungu, na ndio maana nilikuwa napenda mtoto wa Mungu uweze kushare, ugabule, upartage pale, ushare ili watoto ya Mungu bengine baweze kufaidika. Kwa maana nilianza mafundisho nyuma, kuko benye abiko benye banaanza kia kuiona nyuma, ibasaidie nabo watoto ya Mungu. Amen, amen. Ibasaidie nabo. Na ndio maana nilikuwa napenda ushare pale. Ushare pale. Ushare pale ili ushare pale mtoto wa Mungu, ili watu wengine baweze kupata. Niliandika pale utakaso wa kimwili. Utakaso wa kimwili ni utakaso gani? Utakaso wa kimwili iko mingi sana. Lakini saa hii kenye nataka tu kubaonesha hapa ni hii mafundisho nilikuwa nishaifundisha zamani ya, lakini nilipewa hayo tena mara pili. Niletee watoto ya Mungu, sijue juu ya nini Bwana alipenda nirudilie hii mafundisho mara pili. Na ndio maana nilikuwa napenda kama utaweza share, uite barafiki yako baingie, nibaoneshe hivi venye Bwana alinionesha. Alipenda nibaletee mweye na mie na familia yangu na mweye iweze kutusaidia. Iweze kutusaidia watoto ya Mungu. Amen, amen. Ya, ndio maana nilikuwa napenda tuweze kushare watoto ya Mungu ili niweze kubaonesha hivi vitu venye Bwana alinionesha, venye Bwana hapendi, ni machukizo kwake. Tena anasema ni chukizo kwetu. Kwa maana ni sio kusema ni nguo wala ni kitu kingine, ni chakula. Kuko chakula yenye Bwana alinionyesha yenye hapendi mtoto wa Mungu akule. Ukishakuwa mtoto wa Mungu, umetengwa na dunia, umetengwa na ulimwengu. Hauwezi kukula kila chakula. Hauwezi kula n'importe qui. Hauwezi kula kila chakula. Na ndio maana Bwana alinionyesha magharibi, alinionyesha sio jana, juzi. Jana njo nilipasha nifundisha, lakini haikuwezekana, network ilikuwa mubaya. Amen, amen, watoto ya Mungu. Network ilikuwa mubaya. Na gisi network ilikuwa mubaya, bikashindikana, na njo gisi mie nakuya kuwaonesha hiyo leo. Sipendi nibakie nayo kwa maana sitaki Bwana kesho aniulize juu ya nini sikutoa benye alinipatia nioneshe watoto yake, benye biko binanajisi miili yetu, benye Bwana hataki tukule. Ukikuwa mtoto wa Mungu hautakula kila chakula. Kila siku mimi nasemaka, ukikuwa mtoto wa Mungu hautakula kila chakula, hautakula gisi unataka, hautavala gisi unataka, hautalala gisi unataka, kawaida kama dunia gisi inalala, hautakula kama gisi dunia inakula, hautavala gisi dunia inavala, hautatembea gisi dunia inatembea. Uko tofauti, kwa maana neno la Mungu anasema amekuchagua, amekutoa katika ulimwengu, amekuchagua katika ulimwengu. Kama Bwana anasema amekuchagua, akakutoa, akakutenga na dunia, maana yake vitu vyote vya kidunia Bwana hataki uende kwa vile, anataka ubakie gisi anakuweka. Ndio maana anasema amechagua, maana yake kuko uchaguzi wenye uko hapa, watoto ya Mungu. Bwana anachagua naye.
Bwana hakamatake vitu vyote. Bwana hakamate kila mtu. Bwana anachagua. Amen, amen, watoto ya Mungu. Bwana anachaguaka. Na njo gisi alikuchagua weye. Na njo gisi anasema nimewachagua, nimewatenga na ulimwengu, nimewatenga na dunia. Anasema amewatenga na dunia, amewachagua. Na ndio maana hautalala kama gisi dunia inalala. Hautakula kama gisi dunia inakula. Kwa maana amesema mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mwili wako ni fasi kwenye Bwana anaishi. Mwili wako ni mahali pa Yesu Kristo anaishi ndani mwako. Na ndio maana hataki kitu kibaya kiingie kwako. Kwa maana anasema weye ni hekalu. Anasema hamujue kama miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa ukikuwa hekalu la Roho Mtakatifu, hautakiki kula kila chakula. Kuko batu biko wanakula maimbwa, batu wanakula maketi, batu wanakula manyoka. Eske hiyo ingali tena hekalu la Roho Mtakatifu? Hiyo haiko tena hekalu. Ile inakuwa ni machafuko, kwa maana mwili ule unapokea kila machafu. Lakini kikuwa ni mwili wa Roho Mtakatifu, unapasha pokea vitu vya kiroho tu, maana Yesu analala na weye, anaishi na weye. Na ndio maana unapasha kuchagula chakula utakula. Lakini batu banasema mama, mbona tukuelewe? Mbona hatukuelewe? Hauwezi kunielewa. Tutasoma maandiko, watoto ya Mungu. Hiki kitu kenye mimi nataka kubaonesha hapa ni enye sikukuya tu kubaonesha juu mie naijua ni ya mubaya. Hapana. Mi najua kama ni ya mubaya. Najua kama ni ya mubaya. Haleluya, asante Bwana. Lakini Bwana alinipatia hiyo tena mara pili, banduku yangu. Akanionesha ili nikuletee weye. Bwana iko na shida ya kuishi ndani mwako. Bwana Roho Mtakatifu iko na shida ya kupata nafasi ndani mwako. Na ndio maana alipenda siku ya leo weye mwenye uko pale uisikilize. Saa ingine Bwana alipenda siku ya leo ikale pale, ufungule simu muone mama aliniona, ili uweze kuisikiliza. Maana yake Bwana iko na mpango na weye. Na ndio maana alipenda hii kitu itoke. Na ndio maana nilikuwa nataka watoto ya Mungu niwaoneshe chakula enye Bwana alinionyesha. Chakula yenye Bwana alinionyesha watoto ya Mungu, niwaoneshe musikule ile chakula. Ukiwa huko mpagani, hakuna shida, utakula gesi unataka. Lakini kama uko mtoto wa Mungu, kama unajua umetengwa, umechaguliwa na mwili wako unakubali ni hekalu la Roho Mtakatifu, utaelewa na hautaikula tena siku ingine ile chakula. Bwana hataki kukula ile chakula. Anasema ni machukizo, hataki. Bengine watasema mama, mbona si hatukuelewe? Paulo alisema mukule kila chakula, musishinde munauliza uliza. Haleluya, asante Bwana. Mwende mukule, batu bakule sasa maimbwa, mukule manyoka, mukule mabitu gani, mukule hivi. Jambo da Esther. Mungu akubariki sana. Karibu Esther. Mukule maimbwa, mukule vitu vyote, batu wanakula na batu. Mutu si ni nyama. Mukule na batu, watu yote mukule. Kwa maana neno la Mungu linasema tukule vitu vyote pasipo kuuliza uliza, tukule kule tu. Hapana. Nitawapatia kwanza maono, niseme kwanza wenyewe niliona. Tutaenda katika kitabu cha Walawi. Nilipenda niilete hii chakula iko hapa, nilikuwa penda niwaoneshe hayo, nisiseme kukinywa. Kwa maana kuko watu wengine nikiisema habaijue. Habaijue. Ndio nikasema hivi, kuko wengine wewe unaweza kuwa unaijua, mwingine haijue. Kujina yenyewe nitaisema. Amena. Sasa ndio nikapenda niilete, niioneshe ili uweze kujua njoo hii, kumbe njoo hii. Kama kweli uko na roho wa Mungu, Hautaikulaka tena kama ulikuwa unaikula. Na kama hauna roho wa Mungu, na kama haukubali hii neno la Mungu, haukubali hii sauti ya Mungu, hapana kusikia sauti yangu, sikia sauti yenye Bwana anasema hapa na njoo ufuate. Kwa maana wengine watasema ni vile vilikuwa vya agano la kale. Neno la Mungu linasema hakukuja kuitangua torati, alikuja kuikamilisha. Mtoto wa Mungu akwake na mabishano bishano. Mtoto wa Mungu mwenye kwenda mbinguni anakuwa makini sana na nafsi yake, hapendi nafsi yake ichafuke, anakuwaka makini. Lakini atasikia watu wanasema atupishie kule, ile machakula yote tuko tunakula si ni vyote ni vya mashetani tu, vile vya vyote tuko tunafanya pale machakula yote si vya mashetani tu. Njoo kinywa kia batoto wenye hawamjui Mungu. Batoto ya Mungu, mie nataka sema hivi, mumaono enye Bwana alinionyesha, nilikuwa natembea. Haleluya, asante Bwana, asante Yesu, haleluya Bwana, niwezeshe Bwana. Nilikuwa natembea nikaona fasi moya hivi, ilikuwa sa vile mulupango, ilikuwa tu sa vile mulupango. Sa mule mulupango nikaona kulikuwa batoto. Bale batoto balikuwa banamua banekala chini kubulongo tu. Sasa umwe mtoto njo mwenye liona pale, mikulikuwa wengine batoto pale, huyo mmoja njo mwenye Bwana alipenda nione yako watoto ya Mungu. Ule mtoto pale kuikale pale chini, pale karibu ya ule mtoto kulikuwa kashimo. Kale kashimo ka kidogo tu. Sa kidogo mwa kale kashimo nikaona munatoka nyoka. Haleluya, asante Bwana. Nikaona nyoka inatoka mule. Haleluya, asante Bwana, niwezeshe Bwana. Nikaona nyoka inatoka mule. Asante Yesu kuwezeshe Bwana. Nikaona nyoka inatoka mule. Ile nyoka wakati ilitoka mule, nikalalamika. Nikaambia watu wenye walikuwa pale. Nikamwambia banduku, muone nyoka, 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 nyoka. Nikamwambia wewe mtoto toka pale, nyoka, nyoka. Nyoka kabisa inatoka mwa ile shimo. Sa kidogo nikaona ile nyoka inageuka samaki. Ile nyoka ilikuwa inatoka nyoka kabisa. Lakini kudaka kidogo nikaona inatoka samaki. Kisha salitoka samaki, nikaona ingine shimo, nikaona na ingine shimo, na ingine shimo, na ingine shimo. Samaki zinaanza toka mule. Sa zile zenye zinaanza toka mwele shimo hazikukuwa tena manyoka, zilikuwa masamaki. Samaki zinatoka mashimo, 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 mashimo. Ile nyoka nikasema sasa ile nyoka mbona inageuka samaki? Njoo aye. Batu wakakuwa pale, tukaanza ulizana sie wote. Aye tu samaki inageuka nyoka. Na kweli ilikuwa nyoka yenyewe ilitoka pale. Haleluya, asante Bwana. Kudakika kidogo nikakuya bakaniletea, nikaona soko ya Afrika. Pale tuko tunasema mbona nyoka inageuka samaki, nyoka inageuka samaki. Nikaona pale pale wananiletea wa mumacho, nikaona Afrika, musoko ya Afrika. Nikajikuta na kwa musoko ya Afrika. Unajua musoko ya Afrika gisi wanaterekaka machakula yao chini. Kuko wanatiaka tu saki chini wanatereka. Kuko watu wengine wanatiaka yulu ya meza. Sasa pale kwenye niliona ilikuwa yulu ya meza, ilikuwa banatia saki chini, banatereka masamaki pale. Tena zilikuwa samaki, hazikuwa samaki za mbichi, zilikuwa samaki za kukauka. Amen, amen. Zilikuwa samaki za kukauka. Sasa zile samaki za kukauka, nikaona bamama bengi balikuwa pale, balikuwa banauza hizo samaki. Amen, watoto ya Mungu. Balikuwa banauza hizo samaki bamama. Balikuwa banauza hizo samaki ba mama. Kisha sasa balikuwa banaziuza, nikasema musiuze hizo samaki, ni nyoka. Haleluya, asante Bwana. Yo Yesu wangu. Asante Bwana. Asante Bwana kwa ufunuo wako Bwana. Asante Bwana kwa kutuonya mara pili mara tatu Bwana. Ninakushukuru Bwana. Asante Bwana. Haleluya, asante Bwana. Kuko benye balishaka sikia mafundisho, nishaka ifundisha zamani kama mu 2000 combien kule. Lakini Bwana alipenda siku ya leo tena kuko mtu mwenye Bwana iko na shaba naye. Kuko mtu mwenye alipenda asikilize hii. Nikaambia wale ba mama, munauza hizi samaki ni nyoka. Haleluya, asante Bwana. Nikasema ni nyoka. Bale ba mama bakaanza uza, wakasema wewe hautauza. Nikamwambia mimi siwezi uza hizo samaki. Hizo samaki ni nyoka.
Bwana alinionyesha hizo samaki ni nyoka. Haleluya, asante Bwana. Batoto ya Mungu, nikatoka pale kwenye balinipeleka, bakanipeleka fasi ingine. Pale fasi ingine kwenye ilikuwa ikakuwa ingine maono enye siwezi semea hapa. Juu haiko kila kenye tunaona tunaletaka hapa. Tunakuwa tunaangalia nini yenye tutaleta hapa na yenye tutaleta hapa. Na tunapendeleaka sana maono yenye tunaona enye iko katika maandiko. Amen, amen. Na njoo bana tunapasha kuileta hapa juu watoto wa Mungu waweze kukubali. Na sio bote njoo wanaweza kukubali. Haiko bote njoo wanakuwa wanaitika. Kuko wenyewe wanakuwa wanaitika na wengine hawataitika. Kuna kwa watoto ya Mungu wenyewe wanakubali na wengine hawatakubali. Amen, amen. Na njoo bana nilikuya na hii samaki, uione ni samaki gani enye Bwana anakatala weye mtoto wa Mungu sikule. Anasema ule samaki ni nyoka. Na Bwana hataki mtoto wake mwenyewe anayua anaishi ndani mwake akule ile chakula. Lakini hawakuoblige mtu. Mwenye anapenda anaendelea, kwa maana neno la Mungu hapa kitabu cha Ufunuo alisema hivi: wakuendelea kujichafua waendelee kujichafua, na wakuendelea kujitakasa waendelee kujitakasa. Kama unapenda kuendelea unaikula juu unaisikia iko mzuri, kula, lakini usiseme haukusikiaka. Na ndio maana nilikuwa nataka nilileta hii magaa kuvala juu nilileta kabisa niwaoneshe. Mimi napendaka nifundishe watoto ya Mungu na niko nawaonesha mifano. Juu kuko mwingine mwatasema mama sijue hiyo mie. Sijue hiyo, lakini mie ninakuonya, ninakushauri usikule ile samaki. Kama ulikuwa unaikula usikulake tena. Usikule tena ile samaki. Kwa maana Bwana anakatala. Hapendi watoto wake bakule. Ndio maana alinionyesha ile samaki busiku. Akanionyesha kwanza nyoka, njo ya kwanza nilianza ona. Kisha ile nyoka ikageuka samaki. Na sasa iligeuka samaki, nikapelekewa mwa ile soko ya kwa Afrika. Nikaona banazitereka za mingi za kukauka. Hapana za mubichi sasa, za kukauka. Lakini sasa ile nyoka iligeuka samaki, ilikuwa samaki ya mbichi. Sasa niliona inageuka ile samaki, ile samaki sasa iligeuka, ile nyoka iligeuka samaki, ilikuwa ya mbichi. Lakini sasa yenye nilipelekewa mwa hiyo soko ya kwa Afrika, ilikuwa ni soko ya Afrika, ilikuwa ni samaki sasa ya kukauka. Na ndio maana watoto ya Mungu nilikuwa napenda niwaoneshe hayo. Juu kuko mwenyewe nikisema jina hata ijua. Lakini acha niwaoneshe hayo muweze kuiona siku ingine, mtoto wa Mungu, hata kama iko butamu hai usikulake tena kama unampenda Mungu. Kwa maana neno la Mungu linasema, neno lake tukisoma hapa anasema nini? Anasema ukinipenda mie utashika sheria zake. Ukimpenda Mungu utasikia maandiko yake. Ukimpenda Mungu utasikia venye anapenda na venye apende. Utasema hiyo unampenda Mungu na unakatala sheria zake. Utasema unampenda Mungu aina unakatala, unapinga maneno yake. Yo, kanje vipi nakuwa mwangu wangu we. Nakuwa mamaye mie wawe. Mwangu nitakia nilobania hapa mie wawe. Ngani nitoshe kwanza watoto yangu, ngani nitoshe hii Biblia. Nitoshe Biblia hapa isilobane hapa. Juu hapa nishaona kama ndajichafula tu. Mungu anisaidie, Mungu wangu bisimwangikie tu. Yesu wangu we. Mie niko nabaonesha Yesu wangu we. Niko nabaonesha vitu benye nilioneshewa. Ya, benye Mungu hapendi. Sikuwaza aseme mama aliniona aliwaza tu akaona moya kuye tu afundishe watoto ya Mungu. Haiko vile. Ya, ni amina na ni amina. Amina na ni amina. Bwana alipenda usikule tena hii chakula watoto. Anasema inakunajisi. Inakunajisi huku nakula nyoka. Muku munakula nyoka na Bwana anasema tuwe watakatifu ndani na nje. Tujitakase watoto ya Mungu.
Wangu we, nakosa kinguo kenye ndajitia yako hapa banduku, ndakia kujichafula hapa tu mie banduku yangu. Mungu we munisamee watoto ya Mungu, naweza kujichafula hapa juu biko ni ya mubichi. Sasa niko nataka nilete kitu juu nisi sorry kidogo. Unaona hii samaki? Nawaza kila mtu anajua hii samaki. Sijui kama kila mtu anajua hii samaki. Hii samaki. Hii samaki Bwana anakatala batoto yake bakule hii samaki, anasema hii samaki ni nyoka. Hii samaki niliiona batoto ya Mungu. Niliiona. Ba mama walikuwa wanauza hii samaki ba mingi pale kwa Afrika pale. Pale kwenye walinipeleka mu maono pale. Ilikuwa za kukauka, hii ni ya mubichi. Ilikuwa ni za kukauka zenye niliona, lakini sasa niliona ile nyoka iligeuka mu samaki ya hivi ya mbichi. Ilikuwa nyoka kwanza. Yes mama, ni kambale. Kumbe unaijua. Ndio maana nilipenda niilete uione juu kuko wengine hawajue hiyo jina. Ndio nikasema mwe nibaoneshe tu kusura, hata kiona mushope asiuze hii. Juu ya nini? Uko mtoto wa Mungu, juu haiko kila mtu mwenye atakubali. Hii mafundisho ya hivi haiko ya kila mtu. Hii mafundisho ni ya watu wenye balisha kufa, ni ya watu wenye balisha pondekana, wenye Bwana alishaponda. Na waza mnaona tu gisi inafanana nyoka. Hii samaki ni nyoka. Bwana anakatala tusikule hii samaki. Hii samaki ni nyoka. Na waza mnaiona. Ngani igeuze. Hii samaki ni nyoka, Bwana alinionyesha hayo. Alinionyesha hii samaki watoto ya Mungu. Anasema tusikule hii samaki. Tusikule hii samaki. Hatuoblige mtu. Ukipenda kwenda mbinguni, ukipenda kumuona Mungu, itakuwa mtakatifu, ukitafuta kujitakasa ndani na nje, unapaswa kukubali maneno ya Mungu, usikubali maneno ya mwanadamu. Haiko maneno yangu. Bwana alinipatia nikuletee uone. Kwa maana hii niliiona ilikuwa nyoka. Na sasa niliona ilikuwa nyoka, pale pale ile nyoka ikafika inageuka samaki. Na sasa iligeuka samaki, pale pale nikapelekwa mwa ile soko ya kwa Afrika. Ile soko ya Afrika balikuwa wanazifanya hizi za kukauka, hazikukuwa tena za mubichi. Lakini sasa niliona nyoka inageuka, ilikuwa samaki ya mubichi ya hivi hivi. Mebakakia kunionyesha sasa za kukauka, banazitereka chini. Bale ba mama walikuwa wanauza zile samaki sana. Bakanambia mama, wewe hautauza hizi samaki? Nikamwambia mimi sitauza samaki, hizo samaki ni nyoka, msiuze hizo samaki. Hapo ilikuwa mumaono niko naona. Nawaza kila mtu anaiona hii. Bwana anakatala hii mtoto wake. Unajazwa na Roho Mtakatifu. Uko mtakatifu, uko na Roho wa Mungu, usikule hii samaki. Anasema nimekutenga katika dunia, nimekutenga katika ulimwengu. Usikule kama gisi dunia inakula, usitembee kama gisi dunia inatembea, usilale kama gisi dunia inalala, usivale kama gisi dunia inavala. Anasema nimekutenga, na kama nimekutenga, kuko byako na benye biko byako, kuko chakula yako na yenye haiko ya kwako. Ndio maana nilikuletea hii batoto ya Mungu. Nawaza niko hapa, mbingu ziko zinaniona. Ya, kwa maana hakuna kenye tutafichika mbele ya Bwana Yesu Kristo. Hakuna kenye tutaleta hapa juu ya kusema wewe tukukataze usikule chakula juu unaipendaka. Hapana, haiko vile. Tunaleta juu ya faida yako. Bwana anakatala samaki hii ni nyoka. Hii samaki haiko ya watoto ya Mungu kukula. Hii ni nyoka. Dada, hapana kula tena hii samaki. Wewe peke unaona tu gisi Bwana ye, manduku hivi hivi ndio niliona watoto yetu. Banduku yangu, hii sio chakula. Hata kama tulikuwa tunazikula zamani, hatukukuwa tunayua. Tulikuwa vipofu. Tulikuwa tujue maandiko. Tulikuwa mudunia. Hatukukuwa tunayua. Mwe peke munaona tu gisi iko buterezi. Mwe peke munaona tu gisi iko.
Mwe peke munaona tu gisi iko batoto ya Mungu. Hii ni nyoka. Bwana alinionyesha hii mboga, kama ni mboga kama ni nini, alinionyesha gisi hii ni nyoka. Ni peke nikaiona na macho na nikapelekewa kule mwa hizo masamaki za kukauka. Zile masamaki biko banaikamata hii banaifanya ya kukauka. Hapana kula tena hii samaki kama uko mtoto wa Mungu. Lakini kama hauko mtoto wa Mungu, hii samaki utaendelea na kuikula, lakini hautasema ukusikiaka, hautasema haukusikiaka, hautasema haukusikiaka. Mungu akubariki. Nawaza tunaiona sie wote, munaiona gisi na kuwaka, haikuwake na magamba, inakuwake inatereza, kila mtu anaijua. Inakuwake inatereza, inakuwake inatereza, haikuwake na magamba. Hii tu ni nyoka kabisa, njoo yenyewe niliona hii, nilioneshewa hii na bakanambia niende uze, nikamwambia msiuze ile samaki, ni nyoka. Namaliza kuiona sasa inatoka mshimo pale pale, inatoka mshimo na inageuka nyoka. Hii samaki hii nairudisha, naweza kila mtu anaiona. Usisema kuionaka, mtoto wa Mungu. Njoo hii, njoo hii. Yo, yo,